Kenya ulikuwa unasomea nini?
Hiyo mwanangu mimi waga sisemaji hiyo. Wewe
Okay.
All right.
utakuja tu kujua baadaye.
Sawa.
Hata tuki private.
Hivi ni vitu ambavyo ndio yale mambo ya kupiga picha na hela ndio haya hapo.
Acha nimalize.
All right.
Tumalizie hapo kidogo kwenye struggling na ugumu wa kupata kile ambacho unakihitaji ukipata, kwa maana ya kwenye ubora zaidi. Unajua umejifunza production na sasa hivi una produce mwenyewe pia.
Yes.
Na kuna story ambazo zinasema zilishaita simu nyingi sana kwa S2Kizzy pamoja na Aba wakawa okoti matambara yako. Hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimekupa hasira kwenye kujifunza production.
Yaani bora hata mtu asingekuwa anaokota simu alafu ningejua kwamba huyu labda yuko busy, lakini mtu anaokota simu hapa na kujibu. Oya. Oya, mimi Hussein Machozi hapa. Na niambie. Huyo nani Stukizi kale kajamaa kana kale.
Zombie.
Umeona?
Yeah.
Oya nani? Sijui. Oya, hebu sikiza na kupigia. Unajua hiyo? Kanakata simu. Alafu ukipiga tena ndo akapokee. Ushani, oya mimi sifanyi kazi kwako bure mjomba, nalipa hela yoyote utakoniuliza. Ushanielewa? Sasa wewe unajibu wewe nani bwana? Kwenye huu muziki hata papa sio yaani kwenye maisha hata papa amekufa, wewe nani wewe?
All right.
Yaani unachukulia kwamba wewe nani? Yaani ukishakuwa mjini unaendesha goma kali, wewe nani?
Kwa Aba ilikuwaje?
Kwa tunataka tuheshimiane.
Kwa upande wa Aba ilikuwaje? Aba process pia.
Kwamba Aba alipokea simu kwa nidhamu kabisa. Kwani usemi inakuwaje fresh? Hapo mwisho wa siku mazungumzo ni kwamba nitakupigia. Ndio ikawa imeisha hiyo. Hata yani nilimpigia, naweza nikakutumia chat saizi, kwa namwandikia mpaka message.
Okay.
Hajibu, oya mwanangu mbona unicheki? Kimya, imeisha hiyo. Sasa sielewi hawa watu waga wana matatizo gani na mimi ama inakuwaje na mimi?
All right.
Sielewi. Na hapo isitoshe sio mimi tu. Au malalamiko na watu wengi sana. Useme of course mimi najua mtu akishakuwa na msanii wake anataka concentrate, yani mafundi yake yote yamalize kule. Of course unajua hiyo. Lakini mtu anakulipa, wewe unaishi mjini kwa kulipa kodi, unanunua mafuta ya gari nini? Kwa nini usifanye biashara ikawa biashara? Mimi siji kwako kwa kukuomba nifanye kazi bure mjomba. Mimi nakuja kwako nikulipe.
Inaathiri kiasi gani hiyo? Inaathiri kiasi gani kiwanda chetu, kwa maana ya kwamba tunakuwa tuna ile kofia kwamba mi S2Kizzy tunafanya kazi na fulani au mi Aba nafanya kazi na fulani, na wasanii wengine wakija tunawapotezea kwa style kama hiyo.
Kama watu wanafanya hivyo, yani wanafanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu mimi nafanya kazi nafanya ushamba huo. Kwa sababu wewe yani kipaji chako, yani hiyo career yako ya kuwa producer haijatengenezwa kwa sababu ya Diamond peke yake ama kwa Mario peke yake. Watu wengi inabidi wafaidi huo mkate ulionao, kwa
All right.
Yeah.
sababu hii mikate tunagawana. Ushanielewa? Kama tunagawana mikate, tugawane basi kwa usawa.
Nakuelewa?
Mimi nakulipa, wewe ufanye kazi yangu, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa namna hiyo mimi nilichokiona, yani nagonga mwenyewe yani. Yani unaona nikaingia nikasema hii hapa hamna namna. Hii nagonga mwenyewe.
All right.
Yani nitafanya muziki muda naotaka usiku, mchana.
Unapiga mwenyewe.
Umeona? Na ndicho kinachofanyika sasa hivi. Sikiliza hiyo hapo goma uone linavyokuwa.
Sina habari.
Kuna Hussein na Daydream hapa.
Noma.
Sawa. Lini sasa tuliacha kufanya muziki kama hobby tukaamua kufanya kama biashara mara baada ya kupitia stress nyingi na kuamua kusema sasa nafanya muziki kama hobby?
Hii juzi tu, yani ni kama miezi mitatu baada ya kujibiwa eti kwani unaimba?
Music.
Yaani hapo sasa ndo nimeingia.
All right, all right.
Kiba huyo.
So this time around tunafanya muziki.
Eti kwani bado unaimba? Eti mwana kabisa ananiambia, eti kwani bado unaimba?
Kwa hiyo kwa namna moja kwa Hussein, kwa namna moja ama nyingine inabidi tumshukuru Alikiba ambaye amekutia hasira na kuamua kufanya kazi ya muziki kama biashara, si ndivyo?
What? Hebu tukutane pale juu sasa. Yule mwenye bana, yule mwenye mwacheni, yule mwenye ana matatizo mengi yule.
Sawa. Sina habari umeiproduce moja.
Yule mwenye ana matatizo mengi. Of course tumshukuru, yes, tumshukuru, yeah.
So tunamshukuru, si ndivyo eh?
Yeah.
Okay. Kwani baada ya kukuambia kwani nawe unaimba uliendelea kumcheki ama mliishia hapo hapo?
No, nilicheka tu nikaandika emoji zangu za kucheka alafu nikanuna. Niliandika emoji za kucheka alafu nikanuna.
Na yeye akaliprai nini?
Hakureply basi, yani ndio ikawa imeisha hiyo mpaka leo.
Na sasa hivi tunafanya muziki biashara. Safi. Big shout out kwa Alikiba.
Sasa tunafanya muziki sasa, twende pale sasa kama makingi tuwe wengi. Kwani nini bwana? Kwani shilingi ngapi kurudi kwenye muziki?
Hakuna ni bure.
Bure.
Sapoti ambayo mnapeana wasanii kwa wasanii ni ndogo kusema ukweli. Yani tuongee tu ule ukweli wa wazi kabisa, na iko kitu tunakiona. Lakini pia wasanii na wasanii kuzungukana kama story ya Chege na Qchila, of course.
Ni nyingi zipo hivyo, ushanielewa? Unafikiri ni nini ambacho kinatokea mpaka kupelekea iko kitu cha ninyi kama ninyi wasanii kuto kusapotiana, mara stori za kuzungukana baina ya Chila na Chege, ambapo Chila alisema Chege alimzunguka, zinatokea?
Yeah. Sasa kwa Chege unadhani kamzunguka mtu mmoja tu? Chege kawazunguka watu kibao. Yaani kuna watu wakija hapa wakianza kukueleza stori za Chege utacheka. Sema watu tu wanaamua kufanya kukausha. Ushanielewa? Of course mimi hajawahi kuzunguka, hana ujanja wa kunizunguka. Japo kuna ngoma yangu ya Fushangwe, akaunti yake ndio inamiliki ngoma yangu ya Fushangwe.
Yeah. Kwa maana
Okay.
Sijui unanielewa?
copyright.
Akaunti yake ya YouTube, kiasi kwamba nimeshajaribu sana kuomba ngoma yangu ifunguliwe, hawafungui ngoma yangu, wamekataa kufungua Fushangwe. Umeona eh? Ile remix ambayo nilifanya na AY wamekataa. Of course hiyo sio kesi kwangu mimi, sina njaa kiasi hicho kama yanavyodhania. Lakini ameshawazunguka watu wengi sana sana mno. Kiasi kwamba hata ukimwita hapo utaanza kumuuliza maswali, atakwambia oh, hii swali usilijibu, hii swali najibu, hii swali. Yaani si umeona mimi tunapoenda sawa, tunapojibiana, tunapoelezana kwenye
Yeah.
Oh yeah.
interview unaponoga. Yaani yeye kwanza atachagua kwa sababu si snitch. Kwa hiyo lazima achague chague maswali ya kujibu, yani sio maswali ya ukweli. Yani anataka maswali yale ya uongo uongo ndio yajibu, ya ukweli hawezi kujibu, hawezi.
Unahisi yes.
Ushanielewa? Na kitu cha na wasanii, kwa nini hatusapotiani? Of course tuna grupu kubwa sana la wasanii. Mimi sijawahi kutuma link yangu kwenye grupu ya wasanii. Of course wale ni wasanii na mimi mwenyewe msanii. Sasa natuma grupu yangu kwa wasanii, iende kafanye nini? Wale sio mashabiki, wale ni wasanii. Sijui unaeleweka?
All right. Na kwa nini hamsapotiani?
Wale ni wasanii, sasa wanatumia linki wafanye nini? Linki wanatakiwa waione mashabiki. Ndio maana mimi situmagi linki kwenye grupu ya wasanii, kwa sababu najua kule hakuna support, ni unafiki. Sijui unanielewa?
Oh, all right.
Tunaelewana? Okay, tuko sawa bana Hussein.
Iko hivyo.
Tutakwenda kulianza sala tatu la Planet Bongo kwa sababu ni heshima Bongo Flava. Tumalizie na wewe dakika 2-3 hivi baada ya kurudi pia. So endelea ku stay tuned hapo hapo kwa sababu saa ya hip hop najua Hussein pia utatajia pia listi zako na favorite song zako au wasanii wako wa hip hop ambao unawafuatilia pia. Najua hapo.
Da, yani hapo nitafurahi sana. Kuna mambo nisipomkuta na waua.
Okay.
Ushanielewa bana?
Nakuelewa. Dakika 0 hapa tutakwenda kulianza saa la tatu la Planet Bongo. Dakika 0 kama uko live Singidani pale tunasikilizana kupitia 101.4. Hii ni Planet Bongo, Shima Bongo Flavor. Kuna hii ni time ya sala hip hop. Watu wa hip hop unawajua the way ambavyo walivyo eh?
Tunaomba dakika 15 tu.
Zinatutosha. Tumalizane na Hussein Machozi hapa.
Zinatutosha.
Bana Hussein, nimekuuliza hapo kabla tujaenda break kuhusiana na muziki wa hip hop na listi ya wasanii ambao au nyimbo ambazo unazikubali.
Oi baba.
Inaweza ikawa za muda wote au hata za sasa hivi pia, sio mbaya tukizisikia kutoka kwako.
Nyimbo za hip hop.
Yeah, ama wasanii pia ambao unawakubali wa hip hop.
Okay, msanii wa kwanza wa hip hop hata kama ameacha muziki ni namba moja ni Yaki. Au vipi?
Yaki, yeah.
Yes, nyinyi pamoja ni kwamba mnaweza mkawa mnachukulia poa but hakuna rapper kama Yaki.
Okay. Tokea Iringa hiyo.
Yes. Cha pili, wa pili, mwanamuziki wa hip hop mkubwa ambaye yani kwa muda wote, yani yule anafanya vizuri hata umtoe usingizini bwana ka rap atarap vizuri ni Chidi Benz.
Chidi Benz.
Yeah, ni Chidi Benz.
So list imeishia hapo.
Watatu.
No, watatu naitwa Mbuzi.
Young
Young Lord.
Mbuzi.
Lunya.
Na wanne tumalize angalau watano.
Yule anaga mchezo na hii kazi. Alafu wa pili ni yule mwindi mweusi mweusi yule. Mimi namtaga mwindi mweusi.
Mex Cortez, Mani Mendra.
Mex Cortez.
Yeah, yule mwindi ni balaa, sijui mwindi gani anachana hivyo.
Haya, watano, walau tupate watano.
Ni mwindi gani anachana hivyo?
Tumalize watano, watimie watano.
Watimia watano.
Bado.
Hapo pamoja na yote ndugu yangu, siwezi kumsahau Joe kwa kweli.
Ah, Joh Makini, Mwamba Kaskazini.
Very smart kwenye kitu. Yeah, siwezi kumsahau, nikisema nisimweke Joe nitakuwa uongo. Ni very smart kwenye kichwa, ila roho no.
Yeah.
Hapo tutabishana roho no.
Speaking of Joh Makini, Mwamba Kaskazini, kuna mdogo wake Nikki wa Pili pale. Bana, ile collab ndio imeshindikana kufanyika kati yako na Nikki wa Pili pia.
Ile collab haitoweza kutoka kwa sababu alinitolea, aliongea maneno fulani ya Shombo mabaya sana.
Nikki wa Pili.
So tunajua mimi huwaga sinaga mchezo na maneno ya Shombo. Kwa hiyo nisikia maneno ya Shombo mimi wana yani na cancel.
Ngoma ilikuwa kali na ngoma ilikuwa ina uwezo kabisa kuja kuleta mapinduzi, but nilicancel kwa sababu walileta maneno mengi ya kwa sababu Ramadi hapatani ni sijui na huku, kwa hiyo ngoma haitopigwa. Sasa kama Ramadi hapatani na huku, kwani East Africa simngegonga?
Alright.
Tungecheza hapa.
Kulikuwa hamna uwezekano.
Sasa shida iko wapi sasa? Mbona aliongea sana? Kwa hivyo of course ni rapper mzuri na nini, lakini aliongea maneno mabaya ambayo sikuyapenda.
Kulikuwa hamna uwezekano wa kuwabadilisha.
Umenielewa? Pia mtu mwingine ambao kwamba
Kulikuwa hakuna uwezekano wa kumwambia sikiliza maneno yako sawa lakini yabadilishe. Kwa sababu ngoma si ilikuwa kwako.
no, sikuweza kumwambia hivyo kwa sababu yule ni mtu anayejielewa. Nilijua ni mtu ambaye anajielewa sana, na kama kaamua kuongea basi na ameongea vitu ambavyo anavielewa, kitu ambacho niliona kumrekebisha si jambo jema, kwa sababu yeye anajifanya anajielewa, basi mwache ajielewe hivyo hivyo.
Alright. Alright.
Alafu mwingine nikisema nimwache pia jamaa nitakuwa namkosea, ni Fid Q, mzee wa mchongo yule, kwenye kila sehemu kwenye yeye yupo, ila anachana vizuri sana.
Farid Kubanda. Kuna namna hivi, kuna namna Hussein kama mashabiki wanamisi kuona kwenye shows ukiwa unafanya performance, lakini ni Hussein umekuwa nadra sana utokee kwenye shows hapa Bongo. Hata ukija, nazungumzia ukiwa huku sasa. Hiyo inasababishwa na nini? Ni kwamba watu hawawezi kumudu dau lako au sio level ambazo wanazihitaji ili uweze kufanya performance pia?
Yeah.
Kwa sababu tumekuwa kuna huo wimbo masuala live na nini, yeah.
Okay, zamani okay, show iko hivi. Show ziko hivi mwanangu, Pure Black, Pure Black, si ndio?
Pure Magic, yeah.
Oh no, Pure Black, Pure Magic. Nikumbushage basi mzee, usione kwamba nampendelea Baby Feli hapo ukaona kwamba nini.
Unamkumbuka msanii wako Pure Black, Pure Magic hapa, yeah.
Pure Magic. Sikiliza nikwambie mwanangu.
Yeah.
Oh, ilikuwa show mimi naweza nikalipwa labda milioni. Umeona, yeye ndo show kubwa nimefanya, labda nimepiga show milioni, milioni na nusu.
Mm.
Umeona? Sasa kwa sasa hivi kipato changu mimi kinakwenda labda mara tatu ya hivyo. Ushanielewa? Ama mara nne ya hivyo, mara tano.
Okay. Okay.
Ushanielewa?
Mm.
Kwa hivyo yani kwenda kuichosha sauti yangu, kukaa kuimba, sijui kufanya nini ili nilipe ile pesa, naona kama najidhalilisha kusema ukweli.
Alright.
Umeona eh? Yaani naona kama napoteza muda. Kwa nini silale nikatengeneza kitu changu nikaamka na michongo mikubwa zaidi? Kwa hiyo ukiniona mimi nafanya show basi ujue nimejitolea bure, ama labda ni show ya mshikaji wangu ambaye labda namkubali. Kwa mfano show mimi huwa nikija mara nyingi Chief Kiumbe anakuwa ameandaa show kule Tabata Hotel. Kwa hiyo huwa anakwenda kufanya show kwa sababu tu Chief Kiumbe ameniita nikafanya show, ila sio kwamba eti naenda kulipwa pesa.
Sasa ili mtu akupate.
Ushanielewa? Kwa sababu pesa anataka kunipa promoter wa Bongo, pesa ambayo atanilipa promoter wa Bongo haiwezi kunikidhi wala haitoweza kunistua.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kufanya show kwa sababu ya kulipwa, labda nakwenda kwa sababu ya love tu.
Alright. Sasa ili ufanye kwa sababu ya kulipwa Hussein, nitakiwa promoter andae bei gani?
Kwa sababu hata tukitaja mwanangu waga tunaonekana kama wenda wazimu.
Ah, ni sahihi kwa sababu ni strike yako.
Lakini
Yeah.
yeah, of course mazungumzo haya waga yanakuja mimi na promoter, sio tena kwa Femi na mwanangu Pure Magic.
Pio.
Kuna promoters pia wanasikiza Planet Bongo hapa.
Sawa.
Unaweza kawa unarahisisha kwa sababu anaweza kawa anaogopa hata kukufikia tu kuanza kuongea.
Sasa pale ndio wanitafute, pale ndio wanitafute sasa, sio mbele yako mjomba. Yaani ni kama vile unaenda kuoga kwenye choo cha passport size, chini umejificha hapo kifua kinaonekana.
Umejikoki. Okay, basi milioni ngapi? 20, 30 at least.
Sasa ndio hivyo sasa, mtaogaje kwenye choo cha passport size wakati hizo level zimeshapita mjomba?
Asante.
Soko letu la muziki wetu Tanzania, haijalishi ni hip hop ama muziki wa kuimba bongo flava and stuff, kwa Italy una nafasi kiasi gani? Sema ambapo upo wewe.
Okay, kwa sehemu ambapo ndipo watu wanasikiliza, Watanzania wanasikiliza kwa kweli.
All right.
Watanzania ambapo wapo huko wanasikiliza, ila swala la kusema eti uende ukafanye show, kuna interview nilifanya. Ni kwamba kufanya show huku ndugu zangu kunahitaji kujipanga. Umeshanielewa? Kujipanga kwa maana kwamba tupeane support wote, yani wengi makingo wawe wengi. Huku ndio watu watatoka watakuja kwenye show, lakini hapo huku wako busy. Yani huku watu wako busy. Umeniona mimi hapa? Mimi nimepata muda wa kufanya interview na wewe hapa kwa sababu niko na miliki watu, mimi similikiwi.
Okay.
Mimi namiliki wazungu. Yaani mimi nimeajiri wazungu wanafanya kazi kwenye sehemu yangu. Sijui umenielewa?
Yeah.
Oh yeah.
Ndio maana na uwezo wa kupata muda nikafanya interview na wewe. Lakini kuna watu wanafanya kazi kwa wazungu, hawana huo muda hata kuongea na simu, hawana. Wanafanya kazi kuongea yani kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Mm.
Hawana huo muda.
All right.
Sijui unanielewa?
Mimi nakupata.
Yeah, kwa hivyo Muziki una nafasi, watu wanasikiliza, lakini kupata watu kusema kwamba nikafanye show watu waje wa enjoy muziki wajae sijui. Wewe unaonaga hata kina Diamond wanakuja wanabaki wanatembea tu kwenye watu hawana muda.
Anyway, tumalize tuizungumzie Sina Habari inapatikana wapi na producer na ndo wewe mwenyewe tena kama ulivyosema.
Mambo ya productions of shizo.
Yeah, producer ni HUSSEIN Machozi.
Aha.
Mixing amefanya Daydream. Yaani tumechanganya hiyo mikono mikubwa sana.
Yeah.
Yaani hiyo ni akili nyingi sana za hiyo ngoma.
All right.
Sijui unanielewa? Kumbuka kwamba mtu akiwa ana hasira amejifunza production hapa anafanya muziki, ngoma inakuwaje? Mixing itakuwa kali, beat itakuwa nzuri, timing ya ngoma itakuwa kali. Kwa hiyo zinakuja nyingi nyingi ambazo tumeproduce na nyingi ambazo tumeproduce zinakuja na zingine zishatoka. So sina habari wazee wangu, huo ni mkono wangu.
All right. Kwa umeanza kuwarekodia na wazungu huko producer Hussein.
Yes, of course kuna collab nyingi za wazungu na wenyewe pia wanakuja kufanya production kwangu. Ushanielewa?
Oh yeah.
Yaani nazidi au si unajua watoto wanapokea simu, oya, oya Machozi hapa, oya oya. Wale tutaelewana. Wale tutaelewana, wajipange.
Bala noma, sisi tumalize. Huu ni mwaka wa uchaguzi au sio? 2025 kwa upande wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Na sisi tuna muziki na maarifa, huwa tunazungumza kuhusiana na maarifa ambayo yanapatikana kupitia muziki pia. Nyie mna influence ama mna nguvu kubwa sana kuzungumza na jamii. Nikurudishe kwenye posti yako uliperform siku ya uhuru tarehe 13 mwezi Disemba uliposti 2022 ukaandika kwamba hakuna kitu kigumu kama Mtanzania mwenye pesa, cheo, madaraka eti ainuke acheze muziki. Aisee, ndo maana wadogo zetu wanaliaga jukwani. Sijui ulikuwa unamaanisha kitu gani hapa? Unaweza ukashare hicho kitu pia na muktadha ambao uliopo.
Yeah, kwa sababu okay, ile show niliperform ilikuwa ni show ya kiserikali. Wale waliokuwepo pale ni watu wenye vyeo. Wametoka mabalozi, wametoka China, mabalozi wametoka sijui wapi, mabalozi wametoka wapi. Wamekuja kwenye siku ya Kiswahili duniani Italy, ilikuwa inafanyika Rome. Na mimi ndo mwanamuziki pekee ndio perform na watu waliinuka wakacheza.
Okay.
Sijui kama unanielewa mwanangu.
Tunaelewana?
Hiyo ndo sababu iliyonifanya mimi niandike. Lakini hizi show za kiserikali, kabla hatujamaliza, naomba mniibie hata dakika mbili tu nizungumze. Sawa.
Sawa.
Ndugu zangu, nimeshawahi kuperform show wakati namkaribisha Mzee Magufuli kuingia kwenye madaraka. Nimeshawahi kufanya show ya kwenda kuililia, nikaenda kulilia. Mimi nazungumza white, atakayechukia chukie. Mimi nilienda kuzungumza kuiomba show THT na marehemu ndo alikuwa pale. Umeshanielewa? Alinitukana matusi ni kwa nini nimeenda kuomba show, kwa sababu nilimtajia, oya, mbona Shilole tu kila siku, mbona Dogo Janja kila siku, tena kwa utani, mbona mimi, kwa nini yani wenyewe wana nini, mimi na nini, na mimi sipate riziki kidogo.
Okay.
Umenielewa? Jamaa alichoniambia, alinitukana matusi, of course, nikatoka nje. Mimi kwenye gari huwa natembea na bomba. Bomba tu nalijua.
Oh, tunalijua bastola eh.
Mguu wa kuku.
Kwa hiyo nilitaka kwenda kuchukua bomba, yani kabisa ilikuwa hivyo, lakini alitoka Dito. Dito akaniambia bana, bosi anakuita, amekupa show, ameshakupa show, ukamfunge show na Mzee Mwinyi. Nilifanya show moja Mtwara. Niliporudi nikalipwa milioni 12 show hii.
Moja.
Moja.
Wakati natoka kuelekea nyumbani na milioni 12 zangu nimeziweka kwenye kiti cha abiria, nikapigiwa simu na mkuu marehemu, wewe uko wapi ndio unatoka? Nikamwambia ndio natoka, una shilingi ngapi? Milioni 12. Sasa sikiza ngombe zote pitisha hapa, milioni yako ni moja. Ndio show ndio umefanya show milioni 1.
Du.
Sijui unanielewa?
Tunaelewana?
Ndio vitu elewane baba, niweke hapo usikate hiyo.
Tunakusikia hapa Hussein.
Usikate hiyo.
Yeah.
Hii ni watu inabidi wajue kinachoendeleaga. Kwa sababu watu wanaweza sema tunakufa maskini. Sasa watu wajue hii.
Okay.
Sawa. Mimi nikamwambia bana, mimi nishafika nyumbani, nishampa mama pesa. Kwa hiyo hapa nilipo na milioni 4 tu. Akasema sikiliza, namtuma Simple the Boy, unamjua Simple the Boy? Yaani yule ndio anatumaga kwa wasanii aende akachukue hela yule. Watu wakishalipwa yeye ndio anatumwa aenda kuchukua hela. Yule mchizi namwangaliaga sana. Lakini anyway, alikuja nilimpa milioni 2 tu. Nikamwambia chukua hizi hapa. Akamwambia bosi wake bana, nimepewa milioni 2. Walinisumbua sana huo usiku. Nikatoa pesa zote. Na nilikuwa na Chief Kiumbe. Chief akaniambia bana, sikiliza, mpe paka na hiyo moja.
Mtu mpaka na hiyo moja. Kwa hiyo nilienda kutoa pesa zote nikawapa. Simple Zebeda aliondoka, lakini mimi nilipeleka pesa zote. Na nilipofika nikaulizwa, wewe unataka kuimba? Wewe kama unataka kuimba wewe, afu wewe, yaani unataka wewe mikwala kibao, unajua zile.
Yeah.
Sasa huyo ni mimi tu ambaye nimefanya show moja. Kumbuka kuna watu wanazunguka Tanzania nzima.
Hapa tumeelewana mzee wangu.
Sijui umeelewana? Kuna wasanii wenu, kuna wasanii mlikuwa mnawapa sana wanaitwa makomando. Wale walikuwa wanazunguka show nzima Tanzania nzima. Sasa hebu niambie wale walikuwa wanalipwa shilingi ngapi na wanarudisha shilingi ngapi nyumbani?
Okay.
Alafu ndio wako THT. Oya, watu wakimuona msanii ndio maana mimi waga nalipa kodi za wasanii kwa sababu najua wanachopitiaga.
Okay.
Kwa sababu nyinyi mnaweza mkawa mnachukulia wanangu, mnaona watu wanashine, watu wanapitiaga magumu. Hiyo ilikuwa, lakini kuna watu sasa hivi ndio wamechukua hizo position. Na mkitaka niwataje, mnipe sasa Planet Bongo wengine.
Hiyo next time hiyo mzee wangu kupitia Heshima Bongo Flava. Bana, thanks for your time, Hussein Machozi.
But people they doesn't have to take this as a person issues for somebody.
Okay. Yeah, for sure.
Mimi nazungumza hapa kwa uzuri kabisa, sina ubaya na mtu. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba ni beef ama ni roho mbaya ama sijui nini. Mimi ni mtu open. So unaona mimi Muislamu mwanangu nimesoma.
Yeah, for sure.
So nazungumzaga white and clear. Yaani nazungumza maneno yasiyokuwa yamevaa nguo. Kwa hivyo samahani sana kwa Lomkera na thanks sana kwa East Africa. Nawapenda sana.
One love.
Sema Baby Faby.
Yes.
Baby Faby unatakiwa utangaze tu, usiimbe huko tena kuambia kwako mamangu. Mtafute.
Kwa shughulika hizo acha nitangaze tu kakangu, au niimbe kwa hobby
Bana Kuchi wa Manyoni, washikaji zako wanasema umekula sana time ya hip hop bana. Inabidi uzungumze nao washikaji wa Manyoni wanakusikiliza pia.
Kwani mimi si hip hop? Yaani umeona hizi element nilizo nazo.
Elements.
Hizi ndio hip hop.
za hip hop.
Wenyewe hata wale wanaochana hawana hizi.
Au sio?
Hawawezi kuongea kama mimi.
Noma sana.
Sijui umeelewa?
Yeah. Bana pamoja sana. Sina habari liko hapa litaendelea kulia pia kupitia vipindi vyetu hapa Planet Bongo na vingine pia.
Bwana, kitu kikubwa naombeni mgonge ngoma.
Yeah.
Kama nataka niwalipe na walipa.